Mimi nachokifahamu swala la uraia wa wachezaji wetu, kwanza hatupendi kulizungumza kwa sababu taarifa ambayo tulishaitoa awali, hilo ni swala binafsi.
Naieleza kila kitu.
Yaani unajua uraia ni kama dini. Yaani wewe ukiamua kubadilisha dini kwa sababu umempenda mtu unataka uolewe naye, hiyo ni jambo lako wewe binafsi, nafsi
Ukibadilisha umebadilisha. Yeah, unaweza.
Na anaweza huyo dada, anaweza huyo.
yako, si ndio? Kwa hiyo hatupendi kulizungumza kwa sababu tunakuwa tunaingilia masuala binafsi. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, uhamiaji walishatoa taarifa na ile ni idara ya serikali.
Na wameconfirm.
Yaani ile ndio imeshamaliza kila kitu. Sisi kama klabu nafasi yetu ilikuwa ni kuwapongeza tu vijana kwamba kwa kufanikiwa jambo hilo basi tunaliacha hapo. Kwa hatuwezi kulizungumza sana kwa sababu kwanza sio jambo la klabu. Hivi kwa mfano leo au mchezaji akaenda timu nyingine. Ushaelewa eh?
Singida hawawezi kusimama kuongea kuhusu yeye.
Hatuwezi, unaelewa eh? Kwa hiyo unasema kama sijui ndio labda kama kuna kesi sijui kuna nini, tuanze kuingilia msimu unaisha naenda timu nyingine, tutaendelea kupambana na hiyo kesi. Sijui kama unanielewa.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivi? Kwa sababu kama kuna kesi manake inaweza kuathiri utendaji wa huyu mchezaji, kwa sababu pia ni mtendaji wa I mean ni
Mfanyakazi wa Singida.
Kwanza niwaambie tu, hatufahamu uwepo wa mambo ya kesi. Hatufahamu chochote kama klabu kama kuna kesi sijui imefunguliwa na nini. Lakini pia kuna watu ambao kupitia jambo hilo wametaka kupata umaarufu.
Wametaka fursa.
Yaani watu wanataka kupita na upepo. Sasa hivi ngoja, hili jina limeanza kuclick. Madeleka ndio yule ambaye alienda kutetea wale makahaba wa pale nani?
Wasinza.
Eh. Ndo yule.
Kwisha.
Watu wa ovyo hao. Watu wa ovyo kabisa. Unaweza ukaona kwamba labda pengine ni mtu ambaye anatafuta umaarufu.
Eh.
Anatafuta umaarufu kwa namna yoyote ile.
Atafuta trending kupitia Black Stars.
Kwa hiyo tusingependa kulizungumza hilo kwa sababu si jambo ambalo
Mamlaka husika washa confirm uraia wao.
yani tayari uhamiaji ulishatoa taarifa, sisi hatuna mamlaka ya kulizungumza jambo kama hilo tena. Yes.
TV3. TV3. Game on.